Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Acha tuamini tuombe. Shukuru Mungu ni semina siku ya pili. Na kushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, acha mapenzi yako yakaonekane, wacha mapenzi yako yakatimie. Wacha Mungu neno hili utakalolifungua kwetu Bwana likawe la faida ndani ya mioyo yetu, ndani ya miili yetu. Mungu, nenda ukamkemee mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo anayekuja ili kuondoa kile ambacho Mungu nakipanda Bwana. Hata kwa wale Bwana ambao umewaweka nje pale waweze kusikia Bwana. Wacha wakakusikie wewe Bwana kupitia maandiko yako mtakatifu wa Israeli. Wacha wakakutane na wewe Bwana. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amen. Tuangalie Wafalme 2 Kings 9. 2 Kings 9, waweza anza verse 20, verse 30, 2 Kings 9 verse 30. Mtoto akifika tu anaweza kusoma tafadhali. 2 Kings 9:30, ukifika tu soma.
Wafalme wa Pili 9 mstari wa 30. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezreeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirisha. Hata Yehu alipoingia lango la mji, alisema, "Je, ni amani, ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako?" Akainua uso wake kuelekea dirisha, akasema, "Aliye upande wangu ni nani?" Matowashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, "Mtupeni chini." Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga. Alipoingia akala na kunywa. Kisha akasema, "Haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme." Wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kifuku cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vya mikono yake.
Rejelea tena.
Wafalme wa Pili 9 mstari wa 30.
Wafalme wa Pili 9 mstari ni wa 30.
Hata Yehu alipofika Yezreeli,
Yehu alipofika Yezreeli,
Yezreeli akapata habari,
Yezreeli yani Jezebel, Biblia ya Kizungu inamuita Jezebel. So waweza andikapo kwa kichwa Jezebel. Jezebel akapata habari kwamba Yehu ametumwa na Mungu. Yehu ni mpakwa mafuta wa Mungu. Yehu ametumwa aje kumuua. Yehu ametumwa aje kumuua huyu mwanamke ambaye anaitwa Jezebeli. Endelea.
akatia uwanja machoni mwake,
Akatia wanja. So Jezebel amesikia Yehu anakuja kumuua. Jezebel anapaka wanja. Kuna kitu ambacho Jezebel anafanya. Jezebel anakuja kuuawa na Yehu. Jezebel kuna kitu anafanya katika uso wake. Anapaka uso wake, anapaka macho yake wanja. So tachora tu Jezebel hapa. Ya huyu ni Jezebel wetu. Ya kuna kitu anapaka kwa macho yake. Kuna kitu anapaka kwa macho yake. Kuna wanja anapaka, anajipodoa. Anajipodoa. Jezebel anajipodoa. Endelea tafadhali.
akapamba kichwa chake,
Akapaka
akapamba kichwa chake,
yes, kichwa pia akakipamba, macho akapaka wanja, anajipamba kwa sababu anajua Yehu anakuja. Yehu anakuja na Yehu anakuja kutoa hukumu kwa Jezebel. Unaona, Yehu anakuja kutoa hukumu kwa Jezebel. Jezebel kuna kazi hapa anafanya. Jezebel anapaka uso wake, anajipaka wanja. Jezebel anapamba kichwa chake. Kuna kitu ambacho Jezebel anafanya. Anajipamba. Kwa nini Jezebel anajipamba? Anajipaka, anajipodoa. Kwa nini anafanya hivi?
Jezebel anajua wazi kwamba Yehu akija, Yehu anakuja kumuua. So Jezebel badala aangalie moyo wake, amgeukie Mungu, atubu, Mungu amsaidie abadilishe hukumu vile vile alivyoitoa kwa mfalme Hezekia. Hezekia aliambiwa utakufa. Huyu nabii Isaya akiwa anaenda hata hajatoka katika lile lango, akageukia ukuta, akamlilia Bwana, akamlilia Bwana. Mungu wa mbinguni akageuza moyo wake, alafu akamtuma nabii Isaya aregee tena kwa nani? Kwa Hezekia. Na Hezekia akamwambia sasa hautakufa, umeongezwa miaka 15. So Jezebel badala ageuke kwa Mungu, amlilie Mungu kweli kutoka kwa moyo wake kwa ule uovu ambaye amefanya. Lakini Jezebel kile kitu anaona ni sawa, anaanza kujipaka wanja, anaanza kujipodoa. Kuna kazi Jezebel anafanya, angalau kazi ni yeye anafanya. Mungu ndio yeye amemkosea Mungu. Inafaa amlilie Mungu, avunje moyo wake mbele za Mungu, aache kujipamba, aache kujipodoa, aache kutengeza chochote katika mwili. Amlilie Bwana na Mungu atende kazi kwa moyo wa Yehu. Amwambie Yehu usimue, kwa kizazi chake huenda hii haitafanyika, mwache aishi, lakini kwa samani kwake haitafanyika, lakini kwa kizazi chake, vile alivyofanya na mume wake ambaye anaitwa Ahab. Ahab pia alikuwa ameasi na hukumu ikatolewa kwa Ahab. Ahab akalia, Ahab akanyenyekea. Mungu akaona Ahab kweli amenyenyekea alipomuua Naboth. Mungu akaangalia moyo wa Ahab umenyenyekea. Mungu akasema basi Ahab, haitafanyika kwako, lakini kwa kizazi chako. Ahab akaepuka hasira na ghadhabu ya Mungu. So Jezebel anasikia Yehu anakuja, na anajua Yehu anakuja kutoa hukumu kwa nafsi yake. Nani amemtuma Yehu? Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. So anafaa apatane na Mungu, apatane na Mungu, asiendelee na njia zake za kujipamba. Nataka kutengeza kitu katika wokovu. Huu ndio moyo ambao Jezebel alikuwa nao. Endelea tafadhali.
Akachungulia dirishani.
Jezebel akachungulia dirishani.
Hata Yehu alipoingia lango la mji
Hata Yehu alipoingia katika lango la mji, Yehu alisema, je, ni amani, ewe Zimri
alisema, Je, ni amani, ewe Zimri, mwenye kumuua bwana wako?
mwenye kumua bwana wako?
Akainua uso wake kuelekea dirishani.
Huyu mwanamke, endelea tafadhali.
Akainua uso wake kuelekea dirishani,
Akainua uso wake kwenda kuelekea dirishani, akasema,
akasema, aliye upande wangu ni nani?
Yehu akasema, aliye upande wangu ni nani?
Matowashi wawili watatu wakachungulia.
Matoashi wawili watatu akachungulia,
Akasema, mtupeni chini.
akasema, Yehu akasema mtupeni chini. Yehu akasema mtupeni chini. Jezebel amepamba kichwa, amepamba macho, lakini Yehu anasema atupwe chini. So haya mapambo yake, haya mapambo hayakuweza kuzuia hukumu ya Mungu. Huku kujisafisha nje na wakati ndani ni kuchafu. Moyo wake ni mchafu, moyo wake bado uko na dhambi. Moyo wake ni mchafu, moyo ni mchafu. Anashughulikia wapi? Anashughulikia uso, anashughulikia mwili badala ashughulikie moyo. Na mwisho wa siku alishikwa na akatupwa chini. Hivi ndio watu wanafanya. Kwa nini anajipaka paka? Anajipaka uso, alipaka macho yake wanja. Huu ndio Ukristo. Huu ndio Ukristo wa leo, Ukristo wa Jezebel. Huu ndio wokovu wa Jezebel. Nataka nitayarishe nijipake mwili, anajipaka, nashughulikia mwili, nashughulikia tu mwili. Naona nimebadilika hapa, okay, hapa nimebadilika, hapa nimebadilisha. Ni mwili, lakini roho, kuna kazi imefanyika katika moyo. Rejelea tena mstari wa 30.
Hata Yehu alipofika Yezreeli,
Yehu alipofika Yezreeli,
Jezebel akapata habari,
Jezebel akapata habari.
akatia wanja machoni mwake,
Moyo, kuna moyo na kuna mwili. Mwili wanja, wanja machoni, akatia makapaka.
Nasema akachia.
Ya. Biblia nyingine inasema
Wafalme wa Pili 9 mstari wa 30.
hiyo ni tofauti na ile. Naweza soma.
Kisha Yehu akaenda Yezreeli.
Yehu akaenda Israeli.
Yezebeli aliposikia habari hii,
Yezebeli aliposikia habari hii
akayapaka macho yake rangi,
akapaka, asante, akapaka macho yake rangi, akapaka macho yake rangi,
akatengeneza nywele zake
akatengeneza nywele zake
na kutazama nje dirishani.
na kutazama nje dirishani. Tusome Mathayo 23:27, Mathayo 23.
Mathayo 23:27.
Naam.
Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo,
Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo.
ninyi wanafiki,
Yesu anasema nyinyi wanafiki
mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa.
mnafanana na makaburi yaliyopakwa. Paka hapo, mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa. So Yesu anasema enyi Mafarisayo, enyi wanafiki, mnafanana na makaburi yaliyopakwa. Ya kuna kitu Jezebel alikuwa anajaribu kupaka? Ndiyo, Jezebel kuna kitu alikuwa anajaribu kupaka. Jezebel alikuwa anajaribu kupaka mwili wake. Yesu anarudi tena anaambia Mafarisayo, nyinyi Mafarisayo, nyinyi wanafiki. Hivyo ndio Yesu anatuambia. Hivyo ndio Yesu anaambia Mafarisayo wa leo na hata kizazi cha kesho. Yesu anaambia enyi Mafarisayo wanafiki, mnapaka makaburi, mnapaka. Endelea tafadhali.
Ole wenu walimu wa sheria Mafarisayo,
Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, nyinyi wanafiki.
ninyi wanafiki, mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, ambayo yanapendeza kwa nje,
Ya Yezebeli alikuwa anataka apendeze kwa nje. Hivyo hivyo kaburi linapendeza kwa nje.
lakini ndani yamejaa mifupa ya wafu na kila aina ya uchafu.
Ya kaburi kwa nje linapendeza. Kaburi kwa nje linapendeza vile tumechora. Nje limepakwa white, linapendeza, chokaa imepakwa white kabisa mwili. Jezebel anashughulikia mwili wake. Mwili wa Jezebel ni mzuri, ni mrembo kweli. Ya, anapendeza Jezebel, lakini kwa nje, lakini kwa ndani Jezebel ni muuaji. Jezebel ni mtu ambaye amevunja amri za Mungu. Jezebel alikuwa na manabii wake, false prophets wa Baal. Wengi kabisa, karibu 450, na Jezebel alikuwa na manabii wa uongo. Jezebel alikuwa muasi. So moyo wa Jezebel hauko sawa, lakini mwili, outside appearance, Jezebel anajaribu kutengeza mwili. Huu si wokovu wa kibibilia. Yesu anarejelea tena, anaambia Mafarisayo, anaambia enyi Mafarisayo, enyi wanafiki, kwa nini nje mmefanana na makaburi ambayo yamepakwa? Yapo tumeandika yamepakwa chokaa. Vile vile Jezebel alikuwa anapaka uso wake, anapaka uso wake, lakini mwili uko na, moyo uko na shida. Makaburi yaliyopakwa chokaa yanapendeza nje, imeandikwa tarehe ya kufa, tarehe ya kuzaliwa, inapendeza kweli, lakini ndani, Yesu anasema shida iko ndani. Ndani ni mifupa, miozo, miozo. Hivi ndio Yesu anasema ndani ni miozo. Chunga sana katika safari ya wokovu, chunga sana, kwa sababu naweza ona kwa nje na metameta, lakini kama kazi haijafanyika ndani ya moyo, yani moyo wa dhambi haujang'olewa, wewe bado ni muozo ama mimi ni muozo, basi nitakuwa nje niko sawa, lakini ndani kuna miozo. Wokovu ni kazi ya Bwana, na lazima Mungu afanye kazi yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika ukamilifu. Mimi ni kungoja, na neno ambalo litaingia kwa moyo wako, lazima kuna kitu ambacho kitafanyika ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako. Kuna vitu lazima vitafanyika. Furaha itakuwa, amani itakuwa, matunda ya Roho Mtakatifu yataonekana, upendo utakuwa. So niangalie sana, niangalie sana, kwa sababu hata mtoto mdogo nyumbani, na watoto wawili wadogo, ukauliza tu have, wanaendelea wanasema no other gods. Wanajua Exodus 20 verse 3, wanaijua have no other gods, wanaisema, wanaimba, wanaijua. Lakini Hawajaokoka. Hawajaokoka mwaka mmoja na miaka miwili hawajaokolewa. Lakini maandiko wanajua, maneno mazuri wanayasema, have no other gods wanayasema mpaka leo. Hata kuna siku alikuwa amepasuka, tuko hospitali, anashonwa na daktari, analia kweli, nimemzuia, akawa analia kweli, akamwambia have, na akasema akiwa anashonwa no other, akasema yote, akijuaje akisema hivyo hii hali itaondoka. So hata akiwa katika uchungu alikuwa analia, akishonwa bado analia, bado anakumbuka. So mtu akiwa nje anaweza sema maneno mazuri sana, mtoto anashonwa na anasema usiwe na miungu mengine na anashonwa. Unasema hii inapendeza, lakini hajaokoka. So kujua maandiko, kusoma maandiko, kupata maandiko kwa ufahamu haimaanishi huo ndio wokovu. Ndani kama kuna kazi ambayo haijafanyika, kazi ya wokovu katika moyo, utabaki nje unapendeza kama Mafarisayo, lakini ndani hakuna Yesu Kristo. Moyo wa jiwe bado uko hapo ndani. Huu ndio unaitwa Ufarisayo. Hii ndio kazi ambayo huyu Jezebel alikuwa anafanya. Waweza angalia hiyo hiyo Mathayo 23, waweza soma 1 mpaka 7, hatua baada ya hatua.
Mathayo 23 mstari wa kwanza. Kisha Yesu akawaambia umati wa watu pamoja na wanafunzi wake,
Yesu akawaambia umati wa watu pamoja na wanafunzi wake,
walimu wa sheria na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Mose,
walimu na Mafarisayo, wanaongea kuhusiana na walimu na Mafarisayo wamekaa katika kiti cha Musa. Endelea tafadhali.
hivyo inawapasa kuwatii
Sisi tunapaswa tuwatii
na kufanya kila kitu wanachowaambia,
na kufanya kila kitu wanachoambia,
lakini msifuate yale wayatendayo,
lakini msiyafate. Yesu anasema msiyafate yale wanayoyatenda, mstari wa 3.
kwa sababu hawatendi yale wanayohubiri.
Hawatendi yale wanayo yahubiri. Waweza kuwa wa mhubiria mtu, tubu dhambi, geuka, muamini Yesu, lakini Yesu ananiambia wewe kwanza umemwamini. Tubu, wewe umetubu ukapata Kristo ndani ya moyo, ama niko kama huyu chokaa, niko kama Jezebel, niko kama kaburi lililopakwa chokaa. Tubu, muamini Yesu. Hilo neno limefanya kazi ndani ya moyo wako kiasi ya kwamba hii miozo imetolewa, umemwamini Kristo na unaishi ndani ya Kristo. Ya, naweza fanana na Mfarisayo na nione tu hili lilikuwa la Wafarisayo, kumbe Yesu anakuongelesha wewe ama mimi. So paka niwe makini sana. Amini, wewe umeamini. Wacha uzinzi, wewe umeacha. So kabla nimwambie mtu amini, yafaa nijiangalie kwanza. Mimi nimemwamini, kazi imefanyika ndani ya moyo, ama napiga injili kwa nje na meta kweli, na meta white kabisa, ndio akikone salama salama, anajua ni mchungaji, lakini ndani ni mifupa, ni nje kumepakwa pakwa chokaa. Angalia nafsi yako. Mhubiri mmoja ambaye anaitwa Billy Graham alikuwa anasema ana umati mkubwa sana, Mungu amemsaidia umati mkubwa sana, watu karibu 30,000 kuendelea, umati umejaa. Anasema usiku wa leo kama ningekuwa sina uhakika venye amekutana na Kristo kwa moyo wake na ana ushuhuda venye amekutana, angesimama pale katika ule umati. Angeenda kwanza apatane na Kristo, nafsi yake iwe sawa, ndio aje asimame katika ule mbele ya umati. Alikuwa haoni haraka ya kutoka. Alikuwa anaona uzito wa nafsi yake kwanza, yeye nafsi yake kwanza, ili asisimame mbele ya watu awe kama kaburi lililopakwa chokaa. Nje linapendeza, lakini ndani bado hakuna Kristo wa kibibilia. Hatuongei kuhusu uokovu kwamba nimeokoka na naishi maisha machafu. Tuongea kuhusiana na uokovu wa kibibilia, mahali Mungu ametenda kazi ndani ya moyo wako na uko na ushuhuda, na huo ushuhuda unatoa matunda. La sivyo ni chokaa. Weza kuwa kaburi lililopakwa chokaa. Si shida, huko nje lapendeza, safi. Nje ni safi, ndani ni chafu. Naweza fanana hivyo, weza fanana hivyo. Ya, weza fanana hivyo. Uinjilisti utafanya, kukemea dhambi utakemea, safi, nje ni safi, Walikuwa wanafunga, walikuwa wanaomba, walikuwa wanatoa, safi kabisa nje. Ndani miozo. Ndio Yesu alikuwa anaingia ndani ya mioyo yao, hawaonyeshe. Vile vile Jezebel alihukumiwa. Alihukumiwa Jezebel. Huu ni wokovu ambao unakupeleka kwa hukumu, haukupeleki katika msamaha wa dhambi. Hakupeleka katika hukumu. Manake wokovu ni kazi ya moyo, moyo, moyo. Ni workings of the heart. Yaani moyo unashughulikiwa na Mungu. Hauhitaji kutafuta maandiko mawili matatu usimame useme nimeokoka kwa lile, kwa lile, kwa lile. Wahitaji kushuka chini, uendelee kumtafuta Bwana, uendelee kumtafuta Bwana, uendelee kumtafuta Bwana. Geuka kwa kila ambacho Mungu amekupatia nguvu. Tubu, endelea, endelea, endelea. Mungu mwenyewe atakupatia andiko, Mungu mwenyewe atakuzungumzia. Hauhitaji kufanyia kazi. Yesu aliwaambia waliomwamini, aliwaambia ngojeni Yerusalemu. Ngojeni Yerusalemu, mtapokea Roho Mtakatifu. Wakangoja. Hawaendelei na uovu. Wamengoja wakiwa na imani kwamba lile neno ambalo Yesu aliwaambia litatimia. Mkishapokea Roho Mtakatifu, nendeni mkahubiri Injili. So wakawa wanangoja, wanaendelea kuomba, wanaendelea kuomba, lakini ndani ya moyo wao hawakuwa wanatafuta vitabu kwamba kile ameshapata Roho Mtakatifu. Mwingine anaenda ameshapata Roho Mtakatifu. Kwa nini kile kitabu? Hawakuwa wanafanya hivi. Walikuwa wanangoja kwa imani kupokea Roho Mtakatifu. Kuna udanganyifu mkubwa sana ambao shetani anafanya. Mkubwa kabisa. Utauona katika maandiko utashtuka. Mungu akipenda Saturday tukiwa hai. Lakini hivi ndio Mungu anataka nione na Mungu anataka uone. Umefika 3, waweza soma 3. Mathayo 23 mstari wa 3.
Niregelee.
Waweza endelea.
4. Wao hufunga mizigo mikubwa na kuiweka mabegani mwa watu,
Wao hufunga mizigo mikubwa na kuiweka mabegani kwa watu,
lakini wao hawako radhi hata kuinua kidole ili kuisongeza.
lakini hawako radhi kuwasaidia. Hawa ni watu ambao wanawaambia wengine, tubu uzinzi, tubu sherati, si vibaya. Lakini itakuwa shida kama wewe mwenyewe hujatubu ama mimi sijatubu. Itakuwa ni mizigo wawekea watu, mizigo wawekea. Na wewe maisha yako, muamini Yesu, muamini Yesu, utakufa, kuna makao huko, wewe unaingia. Wewe unaingia kwanza. Umepatana na huyu Yesu ambaye wajaribu kupatanisha wengine kwanza. Huu ndio ufarisayo Yesu Kristo alikuwa hataki na aliwakemea mafarisayo. Na ikiwa haikuwa kemeo la chuki, ilikuwa kemeo la upendo. Wakijiona waone hapana, hatuko sawa. Watubu dhambi zao, waunganishwe na Yesu Kristo. Lakini hivi hivi wakiwa makaburi, ndio hivi hivi walienda kwa Yohana wabatizwe. Nyuma tu kidogo. Yohana akamwambia hapana, nyinyi ni kizazi cha nyoka. Akasema hapana, sisi ni watoto wa Abrahamu. Akamwambia hapana, nyinyi ni kizazi cha nyoka. Kwa sababu walikuwa wamepaka chokaa. Vile vile kama Jezebel amepaka chokaa. Na nani anafanya wapake chokaa? Devil, shetani, devil. Devil ndo anamwambia. Ambia jipake wanja wewe. Je, wakija? Jipake wanja. Yule anapenda wanawake, tengeza nyele uone. Tengeza. Shetani anamuisi badala aone kweli nimekosa, yeye anakuja kuniua. Yafanye angalie moyo wangu na Mungu nilimkosea, abadilishe moyo huu wa Yehu. Bado aliendelea kujipaka. Na alikufa na akaingia jehanamu. Huu muda Yehu hajafika, Yehu hajafika. Huu muda hapa katikati, huu ni muda wa toba. Toba si muda wa kuendelea kumsikiza shetani. Huu ni muda wa toba. Mungu angemsikia. Mwizi msalabani haikuchukua lisali moja. Alitambua moyo wake na akatubu moyo wake, akamwambia Yesu, nikumbuke katika ufalme wako utakapokuja. Utakapoingia kwa ufalme wako nikumbuke Kristo. Yesu akamkumbuka, toba, akaokolewa. Mafarisayo na Bwana Yohana, nyinyi ni kizazi cha nyoka. Yohana Mathayo 3 mstari wa 7 na 8. Nyinyi ni kizazi cha nyoka, nendeni mkazae matunda yanayostahili toba. Mbatizwe, mumwamini Kristo Yesu, mugeuke kutoka kwa njia mbaya. Lakini Mafarisayo waliignore, bado wakaendelea na chokaa. Huo muda wa Mafarisayo kutoka kwa Yohana mpaka kuja kumfikia Yesu Kristo 23.
Matthew 3 mpaka Matthew 23. Wangesikia Yohana waendelee kutubu, wageuke kutoka kwa dhambi, wabatizwe. Yesu angekuwa wakaripii, nyinyi ni makaburi. Angekuwa hawakaripii, nyinyi mmejipakapaka chokaa. Waliendelea kukaa na chokaa zao kwa sababu hawakusikia sauti ya Yohana. So nijiangalie sana, nisiambie watu wageuke na mimi sijageuka. Nisiambie watu wa mji uko kule, ama wewe mji uko kule, mji uko kule, na wewe mwenyewe hauna hakikisho, hauna ushuhuda ambao Mungu amekutendea kupitia neno lako, kupitia sauti yake. Ushuhuda kwamba mimi kwa uwezo wa Mungu, ushuhuda ni huu Mungu amenitendea. Hauna. Utatengezaje nyumba ya mwingine na yako? Shughulikia boriti lako. Shughulikia boriti lako. Hivyo ndio Mungu anataka tuone. Mimi nishughulikie boriti langu. Nising'ang'ane na vipanzi vya wengine, na wakati mimi Mungu akiniona anaona miozo. Mtu ambaye ana Yesu Kristo ni muozo. Shughulikia boriti lako. Ona hitaji la nafsi yako. Endelea tafadhali, mstari wa 5.
Wao hutenda mambo yao yote ili waonekane na watu.
Wao hutenda mambo yao yote ili waonekane na watu. Mafarisayo walikuwa wanafanya waonekane na watu. Ni show tu wanafanya. Na wewe inaweza kuwa pia show. Kama sijampokea Kristo ndani na niko na ushuhuda, mimi basi ni show tu kwa watu. Mimi ni show ama wewe ni show. Niangalie hitaji la moyo wangu, nisifanyie sawa. Mungu akikutuma ni sawa, na mimi sipingi wako watu wanaokolewa wakiwa katika uinjilisti, lakini kile ambacho nahimiza, kile ambacho nakuhimiza kupitia Roho wa Mungu, nisiwe mwepesi sana kuambia watu kama wengi sana kule, naendelea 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 na masaa nachukua, na wakati mimi mwenyewe sina muda. Lisali moja niko na watu kule nawahubiria, masaa matatu, masaa manne niko kule na nafurahi, lakini wewe uko na masaa mangapi wewe na Mungu personal? Na kwa mfarisayo unarudi hapa mnafiki, Yesu anasema.
Hupanua vikasha vyao vyenye maandiko ya sheria
Yes.
na kurefusha matamvua ya mavazi yao.
Ya mavazi yao ni marefu, nchi wanaonekana watu wangwana sana. Mtumishi, mtumishi. Mtumishi, mtumishi. Endelea.
Wanapenda kukalia viti vya heshima katika karamu na vile viti maalum sana katika masinagogi.
Ya wanapenda viti vya heshima, wakienda kwa karamu, na vile viti vya mbele kabisa katika masinagogi. Si vibaya ukikaa nyuma uwekwe pale mbele, hiyo si vibaya, lakini ni vibaya sana kama sina Kristo, hauna Kristo, hata ukiwa na Kristo sifai nijipeleke mbele, nijiweke mbele. Hii ni kujipendekeza. Yafaa ukae nyuma. Ukihitajika kweli utapelekwa pale mbele. Kaa tu nyuma. Moyo wako yani na wangu uwe chini. Kristo awe ndani ama una Kristo. Moyo unafaa uwe chini. Endelea tafadhali.
Hupenda kusalimiwa masokoni na kutaka watu wawaite Rabi.
Ya hapa ni sokoni. Hapa ni sokoni. Ikiwa mimi niko hivi, nisifurahie yeye hata salamu. Ah, mchungaji, mtumishi, mtumishi. Ah, pastor, pastor, Lakini kaburi hapa ni white, lakini hapa ni shida. Hapa ni shida. Hata kama utaitwa inafaa ikunyenyekeze chini. Inaambia mimi nafanana na hili kaburi kila wakati nikiitwa. Kama una Kristo. Kama una Kristo wewe ni hivi, mimi ni hivi. Najiweka chini kwa wenye dhambi, mimi ni hivi kama sina Yesu. So hata mtu akiniambia mtumishi, nafurahi ndani ya moyo, basi mimi ni kaburi hili na nafurahia hino hali. Choka ndani miozo kwa sababu Yesu hayuko ndani. Mtu akiniita mtumishi, hawezi wakataza kila wa mmoja kukuita. Maana ashaona pengine ukishiriki hata wengi watakuita. Lakini nafaa ukizidi kukuita, wewe uzidi kumlilia Mungu kama Kristo hajaumbwa ndani yako. Uzidi kumlilia Mungu kwa sababu wewe unafanana na hii. Nisizidi kufurahia hizi salamu. Ukifurahia hizi salamu basi ni sawa na unafurahia hiyo hali, waifurahia. Lakini haifai iwe hivyo. Mtumishi ya sawa. Lakini ndani ya moyo, Mungu nihurumie. Patana na Mungu kwanza. Umefika 7? Waweza soma 12 sasa. Waweza ruka 12 mpaka 16, 12.
Mathayo 23 mstari wa 12.
Kwa kuwa yeyote anayejikweza atashushwa,
Yoyote anayejiinua, Yesu anasema huyo atashushwa.
na yeyote anayejinyenyekeza atakwezwa.
Na yoyote anayejinyenyekeza, yule ambaye anajinyenyekeza, Yesu anasema huyo atainuliwa. So, mimi nisiwe mbio haraka. Yesu anasema ngoja Roho Mtakatifu. Wengi hapa mmepata toba kwa uwezo wa Mungu, wengi wamepata toba, mmegeuka, matunda ya toba yameonekana. Sasa tulia, usiharakishe, tulia, Mungu mwenyewe atafanya. Lakini ukiharakisha, shetani atakuzungumzia. Atakuzungumzia na utakuwa na kitu ambacho hakifanani na Kristo, lakini kinafanana tu nje tu nje, lakini ndani hakuna kitu. Waliambiwa ngoje Yerusalemu, watapokea Roho Mtakatifu. Wametubu, waliotubu wametubu. Wanaendelea kwa ushirika, kusikia neno, kusoma, na hawana Roho Mtakatifu, lakini wanangoja. Na Mungu alitimiza, walikuwa na imani kwamba watapata Roho Mtakatifu, Mungu atatenda. Hawakung'ang'ana na vitabu huku na huku na huku kukusanya vitabu alafu waletea haupangi wokovu, ni kazi ya Bwana. Wacha Bwana afanye kazi yake. Wakati ambao yeye atafanya itaonekana. Furaha itakuwa katika hilo hilo neno ulilolipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, nisifanane hivi. Tuendelee tafadhali mstari wa 13.
Lakini ole wenu
Yesu anasema ole, ole wenu
walimu wa sheria na Mafarisayo,
walimu wa sheria na Mafarisayo.
enyi wanafiki, kwa maana mnawafungia watu milango ya ufalme wa mbinguni,
Yesu anawaita wanafiki. Wao wanafungia watu milango ya mbinguni,
ninyi wenyewe hamuingii humo,
wao wenyewe hawaingii.
na wale wanaotaka kuingia mnawazuia.
Na wale ambao wanataka kuingia mnawazuia, wao wenyewe hawaingii. Mfarisayo ni mtu ambaye hajapokea Kristo kwa ndani ya moyo wake kwa ukamilifu wa maandiko. Yaani hajakutana, moyo wake haujakutana na Mungu. So yeye anazuia watu hawaingii. Na yeye mwenyewe si eti anaingia. Yeye pia haingii. Kwa nini yeye haingii? Yeye haingii kwa sababu yuko na haki ya kibinafsi. Anaona hapa niko sawa, yeye ni mzuri nje, lakini hajatubu uovu wake wote kutoka ndani, na ngoja Yerusalemu apokee Roho Mtakatifu. Nikisema Yerusalemu simaanishi uende Yerusalemu ngoje Roho Mtakatifu. Na maanisha uwe na subra kama vile wale Matendo ya Mitume walikuwa na subra na imani kwamba Mungu alichoanzisha atakimaliza, wakamwachia Mungu kila kitu, wao wakaendelea kusikiza injili ya Yesu Kristo. Mafarisayo hawataki hiyo. Mafarisayo wameshikilia kile ambacho wameshikilia. Tuendelee tafadhali. Hawaingii.
Mstari wa 14, ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo,
Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo.
enyi wanafiki,
Yesu anawaambia enyi wanafiki,
mnakula katika nyumba za wajane,
mnakula katika nyumba za wajane,
nanyi kwa kujifanya kuwa wema
nanyi kwa kujifanya kuwa wema. Mafarisayo walikuwa na tabia ya kujifanya wema,
mnasali sala ndefu.
wanaomba maombi marefu. Mafarisayo walikuwa wanaomba maombi marefu ndo waonyeshe watu kwamba wameokoka. Yaani sisi tuko sawa, wanaomba maombi marefu sana, lakini ndani ni mifupa miozo. Mungu akiangalia anaona miozo. Mungu maombi ya Mafarisayo, ukiangalia Warumi 3 mstari wa 12 ukiendelea, Mungu anasema makoo yao ni kaburi wazi. Koo. Mungu anasema koo, koo la Mfarisayo, mtu ambaye ana Kristo. Warumi 3 mstari wa 12 inaendelea ikisema kwamba makoo yao ni kaburi wazi. Akiomba ombi refu sana, Mungu anaona ni kaburi limefunguliwa. So Mungu kile ambacho anasikia kutoka kwa kaburi ambayo imefunuliwa na iko na miozo, ni nini anasikia? Harufu mbaya. Mungu anasikia harufu mbaya kwa sababu ni makaburi, ndani iko na miozo, alafu sasa maombi marefu. Warumi inasema makoo yao ni kaburi wazi. Wakifungua hapa kuna ndani yao kuna muozo. Yesu anaita makaburi. Warumi inasema kuhusiana na koo lao ni kaburi lililo wazi, si ndio? Wakifungua akiomba, harufu tu inatoka. So ombi likiwa refu, Mungu anasema mfarisayo fulani amefungua mdomo wake. So inamaanisha kinywa cha mfarisayo kinafaa kifungwe. Kifungwe. Yaani niwe tu mbele za Bwana, naambia Mungu kweli nageuka kutoka kwa vyote, umenisaidia Mungu, na ngoja kama walivyongoja Yerusalemu, na ngoja ufanye kazi katika moyo, na ngoja uishi ndani ya moyo wangu. Maanake ni ahadi yake. Ni ahadi yake. Asikuzungumzie shetani. Huwezi muharakisha Mungu. Mungu akikwambia ngoja, anakwambia ngoja.
Ni kwa imani uendelee kusikiza Injili, yeye mwenyewe tu atafanya kazi katika moyo wako. Yeye ni mwaminifu. So usiharakishe, shetani asikuzungumzie. Endelea tafadhali.
Nanyi kwa kujifanya kuwa wema
Nanyi kwa kujifanya kuwa wema na swali sala ndefu,
mnasali sala ndefu, kwa hiyo hukumu yenu itakuwa kuu zaidi.
hukumu yenu Yesu anasema itakuwa kuu zaidi.
15.
15.
Ole wenu walimu wa sheria Mafarisayo,
Yesu bado anawapatia tu ole, anawapatia tu ole. Endelea.
enyi wanafiki, ninyi mnasafiri baharini na nchi kavu
Yesu anawaita wanafiki, mnasafiri baharini na nchi kavu
ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu,
ili kumfanya mtu mmoja kuwa muongofu. Muongofu ni mtu ambaye ametubutubu, alewi, hazini, aibi, atukani, anatembea katika utaratibu, anang'ang'ana katika utaratibu wa kutii amri za Mungu, lakini kwa mwili. So huyu ni mtu ni mzuri, muongofu. Muongofu ni kama mtu ana tabia njema, lakini shida ya muongofu ni kwamba hakuna kazi ya Mungu imefanya kazi ndani ya moyo wake. Yaani Mungu hajampa roho wake ndani. Amebadilika kweli, ni vizuri usiibe, usizini, ni vizuri kabisa, lakini aishie hapo wapendwa. Lazima Mungu mwenyewe afanye kazi ndani ya moyo wako, aishi ndani ya moyo. Na hiyo ikifanyika, matunda yataonekana. Lazima kuna kitu kitafanyika wakati huo ikifanyika. Si andiko litakatu kwa kichwa. Si hivyo ndio Yesu Kristo anasema. Endelea tafadhali. Kuwafanya waongofu. Next.
lakini baada ya kumpata
Lakini baada ya kumpata
mnamfanya mwana wa jehanamu mara mbili kuliko nyinyi.
mtu sasa anafanywa times 2 mwana wa Jehanamu, times 2. Hata afadhali vile alikuwa kabla ya kukutana na Mafarisayo. Endelea tafadhali. Na hivi pia waweza fanyika wewe. Nani anafanya hii kazi yote? Shetani. Shetani anakuambia umeacha hii, umeacha hii, umeacha hii. Sasa ufanye hivi siku hizi. Waona umeokoka, amini umeokoka, si kuna lile andiko pale. Si uliamini alafu uamini. Ukalie huo wokovu ambao si wa kweli, Mungu hajafanya kazi ndani ya moyo. Alikuwa anaendelea kuifanya, lakini wewe ama mimi nikasikia sauti ya shetani, nikakata kauli. Si kuna lile, kuna lile, kuna lile. Kuna maandiko mengi sana na shetani anaingia motoni na anayajua. Mbona yeye hajamuokoa? Ni Mungu aishi ndani ya moyo wako. Ndio inagharimu nini? Shuka chini. Ngoja Mungu atende. Sitembee nimeokoka hii, hii na hii na hii na hivi vitabu vyote uliokoka kwa hivi vitabu vyote, inamaanisha umevikrama hapa sasa, wavipeana. Wavipeana kama wale watoto wadogo nyumbani. Wanasema have no other gods. Wanaisema kabisa lakini hawajaokoka. Sawa, kwa watu ambao pia ni Waislamu wana narrate, watu wadogo wana narrate. Wana narrate vitabu vyao. Lakini ndani ya mioyo yao bado hawana Kristo, hawana uhai. Wanashika Korani, wengine wanasoma mpaka Biblia. Kwa Korani umtoi, kwa Biblia umtoi. Lakini mtu ni mwana wa jana, mkisikia ule uchafu anafanya huku nyuma huwezi amini, na majina anayafuga. Lakini akisimama kisha kipaza sauti akivaa white, ana Biblia anagusa huku anagusa huku anagusa. Wasema mtu kweli huyu ni wa kwenda mbinguni. Lakini haendi mbinguni. Kaburi lililopakwa chokaa kama Jezebel. Endelea tafadhali.
16. Ole wenu
Yesu anasema ole wenu
viongozi vipofu,
viongozi. Yesu anaita viongozi vipofu.
ninyi mwasema mtu akiapa kwa hekalu, kiapo hicho si kitu.
Nyinyi mwasema mtu akiapa kwa hekalu, kiapo hicho si kitu. Umefika 16.
Lakini
Ya Yesu anawaita
viongozi vipofu.
ya anaweza kuwa kiongozi kipofu. Kiongozi kipofu ni yule ambaye Kristo hajaumbwa ndani yake. Na yeye anajaribu sana kuumba Kristo kwa mwingine, na yeye Kristo hajaumbwa. Huyu ni kiongozi kipofu. Najaribu kutoa kibanzi kwa jicho la mwingine, na mimi hapa niko na boriti na alinisumbui. Ya si vibaya uwe na kibanzi alafu pia usumbuliwe na, si vibaya uwe na boriti alafu unasumbuka kidogo pia na vibanzi vya wengine, lakini watoa chako kwanza, washughulikia chako kwanza. Lakini uko na boriti. Yesu anasema boriti, na nataka nione kibanzi cha wengine. Utaonaje kibanzi cha mwingine na uko na boriti? Boriti ni kubwa zaidi ya kibanzi. Vile vile Yesu amesema twende nje, hatuendi kando ya maandiko. Yesu ananiambia mimi ni kipofu ama wewe ni kipofu.
Kipofu wakati gani? Wakati niko na boriti sioni, siwezi ona. Na naonaje kibanzi cha mwingine? Huu ni unafiki, Yesu anasema. Mimi niwe kipofu najaribu narekebisha mtu, we. Hebu tembea hivi, tembea hivi. Hivi, hivi. Mimi mwenyewe sioni. Nitamrekebishaje huyu ambaye anaona? Ama yeye pia haoni? Hilo lanileta wapi? Hilo lanileta hapa katika moyo, nafsi yangu. Nitambue kwamba haya yote ambayo nimekuwa nikiyafanya si mabaya, lakini nikiendelea kuyafanya na kuyatumainia na kuyatumainia, basi mimi ni kaburi, mimi ni kaburi. Huku haya yote ni kama chokaa. Ile ile rangi ya Jezebel, kutengeza nywele kwa Jezebel. Mungu anasema tupilia mbali. Angalia moyo wako, shughulikia moyo wako. Omba, soma neno. Endelea kutembea katika njia za Bwana, endelea kusikia mahubiri. Mungu atatenda katika hiyo hiyo. Mungu atatenda katika hiyo hiyo. Endelea tafadhali. Waweza soma sasa 23 mpaka 29. Yesu bado alikuwa anawaambia ole, ole.
Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo,
Yesu anawaambia ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo.
ninyi wanafiki,
Yesu anawaita wanafiki, hawaiti wa Kristo, hawaiti waliookoka, hawaiti watakatifu, hawaiti waliotubu, anawaita wanafiki, hawaiti watumishi, wanaitwa wanafiki. Endelea.
kwa maana mnatoa zaka ya mnanaa,
Mnatoa zaka ya mnana,
mizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu zaidi ya sheria,
bizari na jira, lakini mumeacha mambo makuu zaidi ya sheria: haki, huruma, uaminifu.
yaani haki, huruma, uaminifu.
Haki, huruma, uaminifu. Ya Kizungu mpaka hapo, ya Kizungu inasema faith. So ni judgment, righteousness, judgment. Oh, hii inasema judgment. Samahani. Ya Kizungu inasema judgment, hii inasema haki. So ni hukumu, sawa sawa. Hii inasema haki, righteousness, alafu kuna rehema, huruma. Huruma ni huruma. Mimi ili nimuone mwingine huruma, lazima nione nafsi yangu yaenda wapi. Niombe huruma kwa Mungu. Ndani ya moyo wangu kama mimi sijajionea huruma mbele za Mungu, nitaoneaje wengine huruma na mimi mwenyewe niko katika hali hiyo hiyo? Ama wewe? Masi. Ili nipeane huruma mpaka nione mimi nahitaji huruma kwanza. Hawa walevi nawahurumia kweli kabisa, lakini zaidi hurumia pia nafsi yako. Lakini sema hawa walevi nawahurumia wanaingia jehanamu, lakini mimi nasimama wapi? Mimi nasimama wapi? Wengine wako nyuma yako pia wanakuhurumia. Siafaa nijihurumie mbele za Bwana, niombe Mungu nihurumie mimi, Bwana nihurumie. Alafu Mungu akishanipa rehema na mimi hiyo rehema hiyo hiyo niliopewa nipate wengine. Masi. Endelea tafadhali. Mtu ambaye hajihurumii hasomi neno, mtu ambaye hajihurumii hajishughuliki na nafsi yake na Mungu, haongei na Mungu, haombi.
Iliwapasa kufanya haya makuu ya sheria bila kupuuza hayo matoleo.
Iliwapasa kufanya haya makuu ya sheria ila kupuuza hayo matoleo.
24.
24.
Ninyi viongozi vipofu,
Nyinyi viongozi vipofu, Yesu anawaita viongozi vipofu,
mnachuja kiroboto lakini mnameza ngamia.
wanaondoa kiroboto ni sawa na kurekebisha mtu pale, alafu nachuja kiroboto lakini ngamia na mmeza. Huu ni unafiki mkubwa sana. Nachuja kiroboto, natoa hii kiroboto lakini ngamia na mmeza. Si afadhali basi nichuje ngamia nimeze kiroboto? Ni sawa na kuona shida ya mwingine pale, nasema hii ni shida kubwa sana, lakini sijui mimi ndio niko na shida kubwa sana, manake Roho Mtakatifu hajaingia ndani ya moyo wangu, na kuna vitu wewe umeshikilia ama nimeshikilia. Najiweka hapo chini kama mwenye dhambi. Roho Mtakatifu ameingia kweli, ameingia ndani ya moyo wangu. So hivyo ndio Yesu anasema, naweza kuwa nashughulikia nyumba za wengine na yangu ndo ina shida kubwa kabisa. Hivyo ndio Yesu anasema, nachuja kiroboto, nachuja kiroboto, lakini nameza ngamia. Wale ambao wahubiria waingii, na huenda kupata rehema zaidi wataingia. Wewe ambao umewahubiria uingii, kwa sababu uliwahubiria wakasikiza na wakafata. Na wewe uko na hitaji la moyo wako kukutana na Mungu na kungoja Mungu kwa imani. Mungu anakuzungumzia, unaona Mungu anakuacha hapo. Wengine unatoka unapiga piga kelele, Mungu anawageuzi, anawazungumzia na wanaamini na anaingia ndani yao na wanaishi. Wale wanaingia, wewe unabaki hapo nje. Kwa sababu gani? Huoni hitaji la moyo wako. Shetani anakuzungumzia tu na maandiko, shika hii, shika hii, shika ile, shika ile, shika ile, wazishika zote, alafu asema hapa nitakaa. Ushuhuda uko wapi wa wokovu? Hiyo ndio watu wanataka kusikia. Sauli alikuwa na ushuhuda alipokutana na Yesu Kristo. Petro ana ushuhuda alipokutana na Yesu Kristo. Ja, lazima kuwe na kitu Mungu amefanya kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, na achoki kufanya, ataifanya. Endelea tafadhali.
25. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo,
Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo.
ninyi wanafiki, kwa maana mnasafisha kikombe na sahani kwa nje.
Yesu anaita wanafiki. Mnasafisha kikombe, kikombe ni moyo, kikombe kinasafishwa nje nje, huku ni msafi, nimewacha, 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 lakini ndani kukitingishwa tu kidogo, ukirekebisha tu kidogo, kile ambacho kinaonekana huku ni kiburi, matukano, jeuri. Hii inamaanisha hiki kikombe nje ni kisafi, lakini ndani kuna shida. Hivyo ndio Yesu anasema nasafisha nje, lakini ndani kuna shida. Yesu anataka nisafishe ndani na nje nayo itakuwa safi. Yesu anataka usafishe ndani na nje nayo itakuwa safi. Endelea tafadhali.
Mnasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani mmejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi.
Ndani kumejaa unyang'anyi, ndani kumejaa dhambi. Dhambi. Je, mimi niko hivyo? Mtajuaje niko hivyo? Wakati unarekebishwa, nini huwa inatoka kwa kinywa chako? Unakubaliana kweli hapa nimewarekebishwa kwa haki, si kwa udanganyifu ama unafiki, kwa haki. Wewe unakubali tu hapa nimekosa, nimeelewa, samahani. Nakubali ama unakubali? Nini huwa inaonekana? Hapo ndo utajua tabia zako ziko vipi, ndani ya moyo wako ni nini huwa inafanya kazi, wamtafuta Mungu vipi? Endelea tafadhali.
26. Ewe Farisayo kipofu,
Yesu anasema, ewe Farisayo kipofu,
safisha ndani ya kikombe na sahani kwanza,
safisha ndani ya kikombe na sahani kwanza,
ndipo nje itakuwa safi pia.
ndipo nje itakuwa safi pia. Shughulika na moyo, shughulika na moyo. 27, umefika 26. 27.
Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo,
Yesu bado anasema ole. Endelea.
ninyi wanafiki, mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa,
Wanafiki. Yesu anasema tumeangalia wamefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa,
bali yanapendeza kwa nje, lakini ndani yamejaa mifupa ya wafu na kila aina ya uchafu.
yanapendeza kwa nje, lakini ndani, Yesu anasema ndani yamejaa mifupa na kila aina ya uchafu, miozo iko huko ndani. Je, huyo ni wewe? Je, huyo ni mimi? Miozo iko ndani, mawazo machafu yako ndani, ila iko ndani, fitina iko ndani. Je, huyo ni wewe? Je, huyo ni mimi? Endelea 28.
Vivyo hivyo,
Yesu anasema vivyo hivyo,
kwa nje ninyi mnaonekana kwa watu kuwa wenye haki,
kwa nje mnaonekana kama wenye haki,
lakini kwa ndani mmejaa unafiki na uovu.
lakini kwa ndani mumejaa unafiki na uovu. Kwa nje unaonekana mtumishi, kwa ndani unafiki na uovu. Kwa nje pasta, kwa ndani unafiki na uovu. Kwa nini unafiki na uovu? Kristo hajaumbwa ndani ya moyo katika ukamilifu, ama Roho wa Mungu hajachukua maskani, hajafanya maskani katika moyo huo. So moyo unaonekana uko vile vile ni wa Adam, lakini nje ndo unaonekana na Biblia, menyonga tai, wapendeza kweli, unahubiri, unakemea dhambi kweli, jasho zinakutoka. Kristo ameumbwa ndani. Kama bado, Yesu anasema huyo mtu ni mnafiki. Umefika 29? Sawa. Acha turudi 2 Kings.
Sijasoma 29, tumefika 28.
Waweza soma 28.
29. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, mnajenga makaburi ya manabii na kuyapamba makaburi ya wenye haki.
Umefika. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo. Yesu anasema nyinyi wanafiki, mnajenga makaburi ya manabii na kuna kuyapamba makaburi ya wenye haki. Ya hivyo ndio Yesu alikuwa anawaambia.
Hivyo ndio Yesu alikuwa anawaambia, nje wanaonekana wanafanya uzuri, lakini ndani mifupa iko huko. Ndani kuna grudge, kisasi kiko ndani. Ndani kuna uwivu, ndani kuna chuki, ndani kuna fitina, ndani kuna faraka, ndani kuna uzinzi, ndani kuna kila aina ya uchafu umefichwa tu na mwili. Yesu aliongea kuhusiana na kondoo, watu ambao ni mbwa mwitu ndani, lakini nje wana mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Yesu anaongea kuhusiana na hivyo hivyo Jezebel. Jezebel ni mrembo kwa nje, lakini ndani ni mwanamke muovu kabisa. Jezebel inaashiria kanisa lililopotoka. Mwanamke anaashiria kanisa. Kanisa lililopotoka ndio Jezebel. Inaweza kuwa wewe, inaweza kuwa mimi. Acha turudi 2 Kings. 2 Kings 9:35. 2 Kings 9:35. Ukifika tafadhali soma
Lakini
2 Kings.
walipotoka kwenda kumzika,
Lakini Jezebel alipotupwa na yeye wakaanguka, walipokwenda kumzika Jezebel
hawakukuta kitu chochote
hawakukuta chochote cha Jezebel
isipokuwa fuvu la kichwa,
isipokuwa fuvu la kichwa, miguu yake.
miguu yake na mikono.
Huyo ndo alikuwa Jezebel. Sasa fuvu, Jezebel huyo alikuwa anajipamba. Huyo Jezebel alikuwa anajipamba, alikuwa fuvu, walipata fuvu, alina chochote fuvu. Huyu sasa ndo alikuwa Jezebel. Huyu ndo Jezebel sasa. Jezebel wetu ni skeleton. Ni nini alikuwa anapamba sasa? Hii ndo asili ya Jezebel sasa Mungu anatuonyesha. Nini hapa alikuwa anapamba? Huyu ndo Jezebel sasa. Hii ni picha 1, ni mrembo nje. Hii ni picha 2. So ni hivyo hivyo. Naweza kuwa mzuri nje, lakini asili penye Mungu ananiona, ananiona hivi kama skeleton. Vile vile wewe pia. Jezebel fuvu lilipatikana, mikono na skeleton. Hivi ndio Mungu anataka nijione kama Kristo hajaumbwa ndani. So huyu ndio Jezebel halisi. Jezebel hakuzikwa. Jezebel hakuzikwa. So Ukristo ambao ama wokovu ambao si wa kweli, mwanadamu hazikwi pamoja na Kristo. Mtu ambaye yuko katika wokovu wa kusafisha safisha mwili lakini ndani hakuna kitu, huwa hajapitia kuzikwa. Jezebel hakupitia kuzikwa, Mungu alisema hivyo. Jezebel hatazikwa. Jezebel hakuwa buried, kuzikwa. Kuzikwa. Hii inamaanisha nini? Jezebel hakuzikwa. So Ukristo wa uongo ama wokovu ambao si wa kweli, huyu mwanadamu huwa hajazikwa pamoja na Kristo Yesu. Ni nje ni mzuri, lakini haja experience, hajapitia, haja experience burial na Yesu Kristo. Hajapitia kuzikwa pamoja na Kristo. Yaani yeye na asili yake auawe, azikwe pamoja na Kristo. Yeye haonekani tena, tabia mbovu zake hazionekani tena. Alafu Mungu aweke roho ya Kristo afufuliwe. So Jezebel, Ukristo ambao unafanana na Jezebel ama wokovu ambao unafananishwa na Jezebel ni wokovu ambao hauna kuzikwa pamoja na Kristo. Tabia utaona tu tabia zake. Nimeokoka kwa mdomo, lakini tabia mbovu zinaonekana. Huyu mtu hajazikwa. Jezebel hakuzikwa. Hakuzikwa. Mkristo ambaye anafanana na Jezebel ni mtu ambaye anajipodoa nje, yuko sawa, lakini akiingia kanisani yuko mzuri kweli kanisani, anatulia, lakini akitoka nje waona tabia za uzinzi, tabia za usherati, waona tabia uchafu tu, kiburi. Hata kama atafanya dhambi kubwa, lakini kama Yesu hajaumbwa ndani, bado yuko hivi hivi kama Jezebel. Kwa nini? Huyu mtu hajazikwa, hajapitia kuzikwa pamoja na Kristo. Auawe msalabani, azikwe pamoja na Yesu, aondolewe. Mungu achukue uhai wa Yesu aweke ndani yake, afufuliwe tena. Si anaishi bali ni Kristo anaishi ndani yake. Yale yote yake yamezikwa. Kristo anaishi. Jezebel hakupitia kuzikwa. Ni ishara moja Mungu ananionyesha na anakuonyesha. Romans 6:4. Romans 6:4. Naweza anza Romans 6, naweza anza 4. Hii ni hii Jezebel hajapitia. So kama hujapitia hii wokovu, ngoja ya
Warumi 6 mstari wake ni wa 4.
utasoma. Kama haujapitia kuzikwa pamoja na Yesu Kristo, ina maana wokovu huo ni sawa na wa Jezebeli, na ni wakati we bado unaishi.
Kinywa kinasema nimeokoka lakini bado naishi. Unaweza soma tafadhali?
Warumi 6 mstari wake ni wa 4. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu katika jina safi la Yesu. Basi tulizikwa pamoja naye.
Basi tulizikwa. Mtu akizikwa ina maana yule mtu ambaye alikuwa muovu, yule mtu alikuwa mzinzi, amewekwa chini pamoja na Yesu Kristo
Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
kwa njia ya ubatizo katika mauti ya Yesu Kristo. Tunazikwa kwa njia ya ubatizo katika mauti ya Yesu Kristo, kusudi
kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
kama Yesu sasa atakavyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi
kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
tuenende katika upya. Tunazikwa ili tuenende katika upya, upya, upya wa uzima, upya wa uzima. Nimeandika hapa uzima. Mtu ambaye hajazikwa pamoja na Kristo kwa mauti ya Kristo, huyu mtu haenendi katika upya wa uzima. Yale ya kale yanakuwa vile vile ya kale, hayajapita, yafanyike mapya. Chuki bado iko pale pale, hasira bado iko pale pale, kiburi bado iko pale pale, ni kinywa kimegeuka tu. Naamini nimeokolewa, lakini tabia ziko vile vile. Kuzikwa ni pamoja na kuzikwa pamoja na mauti ya Yesu Kristo na kufufuka pamoja na Yesu Kristo. Sisi tusiishi, lakini Kristo aishi ndani yetu. Ya kale yazikwe, mapya yaanze, new chapter katika maisha yetu. Mtu akikuona anaona tu mapya, anasema kuna kitu kimefanyika kwako. Atakuona tu atasema kuna kitu kimefanyika kwako, kwa sababu wewe hauishi tena, kuna mwingine anaishi ambaye ni Kristo Yesu. Tunaona tu furaha, furaha tu ya kuendelea, amani tu ya kuendelea. Utaona lazima utabadilika, utabadilika, utabadilika 100%. Maana ni Mungu anaishi kwako sasa. Au utabadilika kwa matunda, utawajua, utaonekana tu. Unasema kuna kitu kimefanyika kwa mpendwa. Upya wa uzima. Ukiona mtu haenendi katika upya wa uzima, hajabadilika, yani yuko tu vile vile katika tabia chafu, ama yuko na amebadilika nje lakini hakuna ushuhuda wa wokovu. Mtu bado yuko na wokovu wa Jezebel, ama yuko na Ukristo wa Jezebel wa nje tu. So Jezebel hakuzikwa. Wakristo ambao ni wa uongo hawapitii our experience kuzikwa pamoja na Kristo Yesu, na ndio wako wengi sana ulimwenguni. Nani anawadanganya? Shetani. Shetani ndio anawadanganya. Revelation 12 verse 1 ukishuka mpaka 9 yasema shetani alidanganya malaika. Revelation 12:4 alidanganya Atadi. Atadi ni wengi sana. Atadi ya malaika waliodanganya. Na amedanganya Wakatoliki wako 1.2 billion. Shetani amewadanganya. Waislamu wako 1.9 billion amewadanganya. Muhammad akiwa mmoja wao. Devil amewadanganya. Amewadanganya watu ambao wanasema hakuna Mungu, atheist, wako around 450 to 500 million. Shetani amewadanganya. Wewe unafikiri hawezi kudanganya? Unafikiri hawezi kudanganya? Haraka sana. Haraka sana. Ndio maana yafaa niwe keen katika neno la Mungu, na Mungu akinizungumzia nihakikishe ni yeye na niamini na nisonge huko kabla sauti nyingine haija ku divert. Shetani si mtu wa kuchezea. Mungu akipenda Jumamosi tutamwangalia zaidi zaidi. Mungu anaendelea tu kuninyenyekeza na akiendelea kuonyesha. Shetani si mtu wa kumchezea. So hawajazikwa. Utajua tu na tabia za mtu na mwenendo wa mtu. Huyu mwanamke hakupitia kuzikwa pamoja na Yesu, na ni hivyo hivyo. Mtu ambaye hajaokoka hapitii kusulubiwa pamoja na Yesu. Romans 6, Romans 6:6.
Romans 6:6. Warumi 6:6.
Warumi 6:6.
Tasoma kwa uwezo wa Mungu. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale
Mkijua neno hili, utu wetu wa kale ulisulubishwa.
ulisulubishwa pamoja naye,
Jezebel hapitii kusulubishwa, hapitii kufa pamoja na Kristo. Mtu ambaye hajazikwa pamoja na Kristo hawezi kuwa amekufa pamoja na Kristo. Ukristo ambao unafanana na Jezebel huwa haupeleki nafsi msalabani.
ili mwili wa dhambi ubatilike,
Ili mwili wa dhambi ubatilike, mwili wa dhambi uondolewe, uoe pale msalabani.
Tusitumikie dhambi tena.
Tusitumikie dhambi tena. So wokovu ambao unafanana na Jezebel, Jezebel hauna kusulubiwa, hauna kufa. Hauna kusulubiwa kwa asili ya mwili, dhambi, mwili wa dhambi uliotumikia dhambi haupelekwi msalabani ukagongwa misumari, ukagongwa misumari, ukagongwa misumari kupitia neno la Bwana, ukaondolewa kabisa katika mauti. Wokovu wa Jezebel haufanani hivyo. Ni mdomo tu, nimeokoka. Marko 7 mstari wa 6. Yesu anasema watu hao huniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao iko mbali sana na mimi. Hivyo ndio Yesu anasema katika Marko, ndio wokovu wa Jezebel. Wokovu wa Jezebel ni kusema hapa nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, lakini umekufa pamoja na Yesu Kristo, umezikwa pamoja na Yesu Kristo, hujazikwa. Endelea.
Marko 7 mstari wake ni wa 6.
Naam.
Andiko anasema, nitasoma kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu, ninyi ni wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Isaya alitabiri vyema juu yenu. Yesu anasema nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa wanampa Yesu heshima kwa mdomo, lakini mioyo iko mbali na Yesu Kristo.
ila mioyo yao iko mbali nami.
Yesu hajaingia katika huo moyo. Kwa nini? Huo moyo haujakufa pamoja na Yesu, haujasulubiwa pamoja na Yesu, haujazikwa pamoja na Yesu. Ndio wokovu wa Jezebel. Vile Jezebel hakuzikwa, ndio wokovu wa udanganyifu, huwa mtu azikwi, anakiri tu kwa mdomo. Yesu anasema wananiheshimu kwa vinywa vyao. Na ndio wokovu wa Jezebel siku hizi. Umeokoka, nimeokoka, kila mmoja ameokoka Kenya. Lakini walevi ni akina nani? Wale wale walio kanisani Jumapili ndio wako club ile siku ya Christmas ama mwaka mpya. Nani anaingia katika club? Nani anatumia hizi guest? Ni wale wale ambao wako makanisani. Hakuna wokovu hapa, ni wokovu wa Jezebel huu. Hakuna kusulubiwa na Yesu Kristo, hakuna kufa na Yesu Kristo. Mwili uondolewe, Mungu hataki mwanadamu, hamtaki kabisa, uondolewe. Yeah. Alafu uzikwe nizikwe ili tufufuliwe tuishi upya katika upya wa uzima. Wokovu wa Jezebel hauna kufufuka. Jezebel hakuzikwa. Jezebel hakuzikwa. Jezebel hakufa kama Ukristo wa Jezebel hauna kuzikwa, hauna pia kufa. Na kama hujazikwa wawezaje kufufuka? Utafufukaje na hujazikwa? Kufa, kuzikwa na kufufuka. Huu ndio wokovu. Hii ndio inaitwa Injili. Na ni kupitia kusikia. So Romans 4 verse 25 yaongea kuhusiana na kufufuliwa pamoja na Yesu Kristo ili tupewe haki na Mungu, ili tuhesabiwe haki, tuweze kuishi maisha ya haki. Hivyo ndo Mungu anasema. Ukifika unaweza soma tafadhali.
Warumi 4 mstari wake ni wa 25. Nasoma kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu
Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yetu.
na kufufuliwa
Yesu alifufuliwa kwa ajili ya makosa yetu
ili mpate kuhesabiwa haki.
ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yetu. Yesu alifufuliwa kwa ajili ya makosa yetu ili sisi tupate kuhesabiwa haki. So wokovu wa Jezebel hauna kuzikwa, hauna kufa, hauna kuhesabiwa, hauna kufufuka, yani kuhesabiwa haki. Yani hauna upya wa uzima, hauna huyu mtu amebadilika kutoka kwa yale alikuwa anaishi na sasa aishi tena. Ukimwangalia una kiumbe kipya. Wokovu wa Jezebel hauna hiyo. Hauna kuhesabiwa haki. Yaani uko na amani hapa, ushuhuda uko sawa, Mungu amekutokea na unaamini wewe ni mwenye haki na una shaka ndani ya moyo wako kwa sababu umengoja Yerusalemu. Umengoja Yerusalemu. Ngoja Yerusalemu si mahali, tuongea kuhusiana na posture ya moyo. Venye walikuwa wanangoja Yerusalemu wakitumainia Mungu ataishi ndani ya mioyo yao. Yesu alisema atatupatia Roho Mtakatifu. Wanangoja Yesu aamiminie Roho Mtakatifu, na wakangoja Yerusalemu na wakapokea bila kutatizika, bila kutafuta maandiko. So jiachilie kwa Bwana. Yafaa nifanye nini? Mungu anataka uvue vazi. Uvue vazi. Mungu anataka vazi ulivue. Adam alipoanguka kwa dhambi alivua majani.
Hii ndio Mungu anataka ufanye. Kama Yesu anasema na ametuambia ni chokaa, hii chokaa ambayo tumejipaka, hii chokaa ambayo unaendelea kujipaka, hii chokaa Jezebel anaendelea kujipaka, haikumsaidia, ilimuua. Ilimuua. Yesu ananiambia hii chokaa niivue, nije kwa Mungu vile nilivyo, niweke moyo wangu tu hivi bila tendo lolote langu ama lako, nikiamini kwamba Mungu uliyesema utatubatiza na Roho Mtakatifu, Yesu uliyesema umenipatia toba na nimegeuka kwa uwezo wa Mungu. Yesu, niko Yerusalemu ya kiroho na ngoja unibatize na Roho Mtakatifu, na Mungu atatenda kupitia maandiko. Ngoja, ngoja Yerusalemu, Yerusalemu ya kiroho, ngoja. Mungu ni mwaminifu. Lakini ili ungoje lazima chokaa itolewe. Lazima hii chokaa itolewe. Acha tuangalie Mwanzo, Genesis 2, somaji 16. Yote akifika tafadhali anaweza kusoma Genesis 2:16.
Mwanzo 2 mstari wake ni wa 16. Tasoma kwa uwezo wa Bwana Mungu katika jina la Yesu. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Adam, matunda yote ya bustani unaweza kula,
17. Walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya
lakini Adam, matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile.
usile.
Genesis 2 17 sasa, 16 na 17.
16, 17. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo
Endelea. Kwa maana utakapokula matunda ya mti huo, Mungu anamhakikishia mwanadamu kila ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika.
utakufa hakika.
Waweza soma sasa 3, Genesis 3 3 6. Mungu amemwambia Adamu usile, ukila utakufa. Next.
Genesis, Mwanzo 3 mstari wake ni wa 6. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo katika jina la Yesu. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho,
wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa,
nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa,
basi aliutwaa katika matunda yake
mwanamke alichukua matunda yake, mwanamke akala, na akachukua akampa mume wake,
akala, akampa na mumewe, yeye naye akala.
mume wake naye pia akala. Wakawa wameenda kinyume na neno la Mungu. Wakawa wameenda kinyume na neno la Mungu. Genesis 2:16 na 17. Mungu anamwambia Adamu usile. Shetani anakuja anamuongezea mwanamke, anasikia mwanamke, alafu anakula, alafu anaenda kwa mume wake naye anamshawishi mume wake pia anakula. So inakuwa wote sasa wameenda kinyume na neno la Mungu. Mungu anamwambia mkila mtakufa, ulimwengu wote unaingia kwa dhambi. So Adam akafanya nini? Mstari wa 7.
Wakafungulia macho yao wote wawili,
Wakafunguliwa macho yao wote wawili.
wakajijua ya kuwa uchi,
Adam akajijua kwamba yuko uchi, mkewe akajua pia yuko uchi.
wakashona majani ya mti,
Adam akakimbilia kwa majani ya mti.
akajifanyia nguo.
Adam akachukua majani ya mti, kamchora tu Adam, mke wake pia akiwapo ndani, wakachukua majani. Sawa? So, majani ya mtini wakajifanyia nguo.
Majani ya mti.
So kuna nguo ambao Adam alikuwa nayo, kuna nguo ambao Adam alikuwa nao. Nguo kwa maandiko inaashiria haki, inaashiria righteousness, cloth. Cloth inaashiria righteousness. So Adam kila alikuwa anafanya, alikuwa na haki yake, haki ilikuwa haki. Maandiko yanaeleza nguo kama haki. Nguo pia yaelezwa kama utakatifu, kanzu. Kanzu inaeleza kama utakatifu. Atachukua yale mavazi makuhani, watachukua yale mavazi matakatifu, watayavaa. Aaron alikuwa anaeleza hivyo. So nguo kwa maandiko inaashiria haki, righteousness, matendo ya haki ya watakatifu, mavazi ambao Mungu anaweka wazi, iko katika Ufunuo. So Adam aking'ang'ana na hii kazi, hii ni kazi ya Adam. Hii ni kazi, hii ni kazi ya Adam. Ya Adam. Hii si kazi ya Mungu, hii ni kazi ya Adam. Nani amemshonia hii? Adam ameshona. Nani amefikiria ukichukua zile mavazi ujifinike, chukua, tengeza, tengeza. Hii ni kazi ya Adam. Anajaribu kuficha nini? Anajaribu kuficha kosa lake, uchi wake anajaribu kuficha.
Adam hawezi okolewa akiwa hivi. Hii ni sawa na Jezebel. Hii ni sawa na wokovu wa Jezebel. Anaona niko sawa, yakikauka anatafuta mengine anaweka. Yakikauka anatafuta mengine anaweka. Yakikauka anatafuta mengine anaweka. Hii ni kazi ya Adam. Mtu aokolewe akiwa hivi, ndio Jezebel huyu. Ndio makaburi, chokaa, yamepakwa chokaa lakini ndani ni miozo. Ndio Adam. Ndani ameasi, ndani ya moyo kuna dhambi lakini anang'ang'ana kuficha nini? Hapa kuna sin. Yeye anang'ang'ana kutengeza mwili. Ndio hivyo hivyo waweza kuwa ng'ang'ana kuchukua kitabu. Hapo Mungu atazungumza na hiki kitabu. Wacha niangalie. Peana moyo wako kwa Bwana. Muamini Bwana, usiamini nikifungua kitabu nitaona. Mungu amesema mwanae ni yule pale Yesu Kristo. Muamini. Endelea kusikiza Injili. Weka moyo wako chini. Hakuna kitu kingine unafaa utafute. Neno lile unalolisikia, sikia, na lile unalisoma na uliamini kwa uwezo wa Mungu, na Mungu atafanya hiyo kazi. Haya majani. Adam alipata vipi wokovu na mkewe? Lazima hii majani atoe. Lazima afungue uchi wake mbele za Mungu, ndio ngozi ipate nafasi kufinika. Na ndio hivyo hivyo. Lazima hii itolewe. Genesis 3, mwingine anaweza soma 21. Genesis 3:21 unaweza soma tafadhali. Mwingine anaweza kusoma.
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi,
Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe. Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi.
akawavika.
Mungu akaleta ngozi akamvika Adam. Ngozi inatoka kwa mnyama. Mnyama wale ambao Mungu alikuwa amesema ni wasafi ni kondoo, ni fahali, ni ng'ombe dume, ni mbuzi. Yeah, acha tuende na kondoo. Kondoo. Maanake Agano Jipya linaongea kuhusiana na Yesu Kristo. Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu. Mungu alienda akachinja mnyama. Mnyama ambao ni msafi. Damu ikamwagika, dhambi ya Adam ikaoshwa. Adam akawa mbele za Bwana kupitia ile sadaka hahesabiwi dhambi. Huyu mwana kondoo ambao Mungu alimchinja, ama huyu mnyama msafi, ama sadaka ya dhambi ilimwaga damu. Okay, damu ilipatikana, na pia nini nyingine ilipatikana? Mauti. Mauti ya huyu kondoo. Huyu kondoo, mauti na damu. Mungu akaleta ngozi. Adam, hii ndio kazi ya mwana kondoo, ama hii ndio kazi ambayo Mungu anafanyia Adam. Hii nyingine ilikuwa ni Adam anajifanyia, lakini Mungu anafanya ni anamwambia Adam, nimekufanyia ngozi hii. Yeye uko na majani na una ngozi, niendelee kukaa na majani na dhambi iko hapa, niingie jehanamu, ama niondoe majani mbele za Bwana, nione mimi ni mchafu, wewe ni najis kabisa mbele za Bwana, sina tendo lolote Bwana isipokuwa tu kuchukua kazi yako ya mwana kondoo ambaye ni Kristo Yesu na kuipokea Bwana na kuiamini, na uchi wangu ufinikwe na nipate neema na kibali kwa Mungu. Ya, lazima Adam atubu. Adam alitoa majani na mkewe, wokovu wake. Adam alitoa majani na mkewe, Mungu akaona uchi wa Adamu. Seti Mungu ajue uchafu wako na wangu. Mungu ndo alikutengeza na anajua sehemu gani ni gani, sehemu gani ni gani. Lakini Mungu akivaa mwili atoke hapa, ama naoga, mfano tunaoga, Mungu tu atokee. Venye alikuwa anamtokea Abraham, anavaa mwili alafu anakuja, mimi ni Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Kitu cha kwanza nitafunika uchi wangu. Ni kama Mungu hajui uchi wako. Kitu cha kwanza utang'ang'ana kuficha uchi wako. Wale ambao wana watoto, si mmoja uchi wa watoto wenu wakiwa wadogo. Yeah. Umuone ni mdogo, wataka umfunge nepi, lakini anaona haya, na ni mdogo anakuonea haya. Wataka umfunge daipa, anakuonea haya. Utashangaa mtoto wa aina gani huyu? Amba njoo nikufunge daipa, njoo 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 twende. Naogopa. Anaficha uchi wake. Hawafanyi hivyo watoto wadogo. Watoto wadogo wanakuja tu. Afungue daipa yake. Yesu anasema tuwezi ingia mbinguni kama tuna moyo kama watoto wadogo mbele za Muumba wetu. Leta uchi wako mbele za Bwana. Mungu anakujua kila kitu, ameandika kila kitu. Na kalamu ya chuma anajua unafiki wako, anajua unafiki wangu, ameandika kila kitu. Ondoa kila kitu, simama mbele ya Bwana. Mimi ni mwenye dhambi, nihurumie. Nihurumie Bwana.
Mjaribu uone kama atatenda. Shida niko na uzuri kidogo hapa, nataka nije na Bwana na niko na uzuri. Tupilia mbali majani. Kama uko ndani ya Kristo, hauna Kristo na ukifa unaingia jehanamu. Nenda kwa Mungu ukiwa hivi. Hakuna niko kidogo kidogo, niko uona bado kidogo tu. Sasa naenda kwa Mungu nikiona bado kidogo. Mungu naona nimefika hapa, wewe malizia. Mungu afanye kazi na mwanadamu. Mungu alimwambia Adam, uondoe majani, nifinike ngozi, ama ukae na majani ufe uingie jehanamu. Toa kila kitu. Kama Kristo hajaumbwa ndani, ukazamishwa kwa maji kwa imani, wewe ni mwenye dhambi 100%. Hivyo ndo Adam alikuja mbele za Bwana. Na Adam alipata neema kwa sababu alifinikwa na ngozi. Ngozi ni Kristo. Yohana 1:29. Yohana 1:29. Siku
Siku ya pili yake Yohana amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
ya Mungu amekuja na ngozi kwa Adam, na Mungu amekuja na mwanakondoo kwako. Mungu amekuja na ngozi kwa Adam. Hii ngozi ni Yesu Kristo, mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Adam afanya nini na majani? Adam, mbona unashikilia majani? Adam, angusha majani. Toa majani, simama mbele za Mungu uchi. Mwambie Mungu, nahitaji hiyo ngozi, hiyo kazi ambayo umefanya, nifinike nayo Bwana, niingie paradiso. Adam akatoa. Mungu anasema amemtoa mwanawe wa kipekee ambaye ni Kristo Yesu, ili kila atakayemwamini. Mwamini amefanya nini? Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae, ameichukua dhambi ya ulimwengu. Tukiamini hivyo, Mungu anamfunga ngozi. Mungu anamfunga ngozi. Hii ndio sadaka ambayo Mungu aliitoa Kristo, ili uiamini uhesabiwe haki mbele za Bwana. Romans, Mungu anaongea kuhusiana kufinika. Romans, unaweza soma Romans 4, Romans 4:6, Romans 4:6. Kifika tu soma tafadhali Romans 4:6.
Warumi 4 mstari wake ni wa 6. Kama vile Daudi anenavyo uwele wake,
Kama vile Daudi anenavyo uweri wake,
mtu yule ambaye Mungu amhesabii kuwa na haki pasipo matendo,
mtu yule Mungu
amhesabii kuwa na haki pasipo matendo.
haisomwi hivyo.
Kama vile Daudi aunenavyo uweri wake,
Kama vile Daudi aunenavyo uweri wake,
mtu yule ambaye Mungu
mtu yule ambaye
amehesabia kuwa na haki
Mungu amemhesabia haki pasipo matendo.
pasipo matendo.
Mpaka hapo Adam alikuwa na majani akayaondoa. Matendo ya Adam yameondolewa. Matendo yako ondoa. Kama Kristo hajaumbwa ndani 100% ni mwenye dhambi. Chochote ambacho toba Mungu amekupatia sawa kabisa, songa mbele. Nisibaki nimeacha, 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 nimeacha. Hii inakuwa haki yako sasa. Umegeuka kutoka kwayo ni amina. Mpangilio wa Mungu ni akusongeze mpaka mwisho, si eti akuanzie toba alafu ubaki tu hapo kwa toba. Ni akusongeze mpaka mwisho. Adam alitoa majani na akatupilia mbali kazi yake. Mungu anasema heri mtu yule Mungu amhesabiaye haki pasipo matendo yake yoyote. Mungu alimhesabia Adam haki. Baada ya Adam kutoa haki yake yote, matendo yake yote ya kushona majani, ya kufinika dhambi zake, alipotoa, Mungu alichukua ngozi akamfinikia Adamu. Ngozi ikawa ni kazi ya Mungu. Nani ametoa mwanakondoo? Mungu. Nani amechinja mwanakondoo? Mungu. Nani amempatanisha Adam na mwanakondoo? Mungu. Nani amebeba ngozi? Mungu. Nani amemfunga Adam? Mungu. Ikawa ni Mungu amemfunga Adam. Na huo ndio wokovu.
Maanake ni Mungu amekufanyia ndani ya moyo na uko na ujasiri kwamba mimi nikifa naingia paradiso, kwa sababu nina uhakika kwamba yule ambaye anakaa kwa kiti cha enzi ameshughulikia moyo wangu na sina shaka. Na utatafuta maandiko, ni kusikia tu na kuamini kwa uwezo wa Mungu. Na utatafuta maandiko ya kale ambao hukuwa sawa na Mungu. Na sasa naona nimesongea, sasa nachukua yale ya kale najaribu kuyaleta leo. Hautafanya hivyo. Mungu akiruhusu la kale likuokoe liingie kwa moyo na lifanye kazi, amina. Lakini itakuwa kitu chengine kigeni, si kama ile ya kule nyuma. Heri mtu yule ambaye Bwana humhesabia kuwa ana haki pasipo matendo, pasipo matendo yake yeyote, pasipo tendo lake lolote. Mungu anasema na kuhesabia haki, na hiyo ndio imani, na hiyo ndio justification. Hauna chochote cha kusema mbele za Bwana kuhesabia haki, wala mimi wala mtu yoyote, kuanzia ulimwengu uanze mpaka mwisho, hakuna. Ndio maana Mungu amemtoa Kristo ili kwa Kristo peke yake tuweze kuhesabiwa haki mbele za Bwana na tutembee katika njia safi kwa Kristo. Heri mtu yule Bwana umhesabia haki pasipo matendo yake yeyote. Kwa tunaelekea kumaliza, waweza soma hiyo hiyo, tumesoma 6, tusome 7.
7 inasema
Warumi 6:7.
6 7
Samani Warumi 4, samani Warumi 4:7.
4:7. Nasoma kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Heri waliosamehewa makosa yao
Heri waliosamehewa, heri waliosamehewa makosa yao
na waliositiriwa dhambi zao.
na waliostiriwa. Kustiriwa ni kufinikwa. Waweza soma Biblia ya neno tafadhali?
Warumi 4 mstari wake wa 7. Wamebarikiwa wale ambao wamesamehewa makosa yao,
Wamebarikiwa wale ambao wamesamehewa makosa yao.
ambao dhambi zao zimefunikwa.
Ya, hiyo iko sawa pia, ambao dhambi zao zimefinikwa. Adam alifinikwa na ngozi. Adam alifinikwa na ngozi, na ako na ujasiri kwamba ni Mungu amenifinika na hii ngozi. So uchi wake mbele za Bwana umefinikwa, dhambi zake mbele za Bwana zimefinikwa. Mungu anasema heri mtu yule, amebarikiwa mtu yule ambaye dhambi zake zimefinikwa. Nani alifinika dhambi ya Adam? Nani alimfinika Adam? Ni Mungu. Mungu anasema uchi wa Adam sahi mbele za Bwana umefinikwa, na Adam ako na imani kwamba nimekutana na Mungu na akafinika uchi wangu. Hiyo faith iko ndani ya Adam na amepokea kazi ya Bwana. Na ukikutana na Adam ukimwambia Adam uko uchi, anasema nimefinikwa sasa na Mungu. Mara kwanza Mungu alipokuwa akitembea katika bustani, ana majani, lakini anamwambia Mungu, nimesikia sauti yako nikajificha. Mungu akamwambia kwa nini? Adam anamwambia Mungu niko uchi. Yuko na majani lakini anamwambia Mungu niko uchi. Mara kwanza alikuwa anahisi uchi, si uchi wa mwili, mpaka uchi wa moyo, anahisi niko uchi Bwana. Uchi ni hauna Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Hauna, yani wahisi uko uchi. Lakini aliposikia sauti ya Bwana alifungua uchi wake zaidi, akatoa majani, akatoa kazi yake, Mungu akamfinika. Sasa ikawa heri mtu yule ambaye Bwana humhesabia haki pasipo tendo lake. Hakuna tendo hapo. Heri mtu yule ambaye dhambi zake na makosa yake Mungu ameyafinika na ngozi ya kondoo na damu ya Yesu Kristo na kazi ya Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Huyo mtu Mungu anasema amebarikiwa, manake amefinikwa na Mungu. Leo Adam twampata kwa ukoo wa Yesu Kristo. Hatutasoma, lakini ukiwa na muda ukiangalia Luka 3, ukishuka katika huo ukoo utaona Adam mwana wa Seti, mwana, acha tusome. Hivyo ndo tutamwona Adam. Luka 3. Na hiyo hiyo ndo njia ya wokovu ambayo Mungu anakuitia. Luka 3 unaweza soma 30, waweza soma 38.
Kenani alikuwa mwana wa Enoshi. Enoshi alikuwa mwana wa Sethi. Sethi alikuwa mwana wa Adamu.
Ya
Adamu alikuwa mwana wa Mungu.
Sethi alikuwa, rejelea tena.
Kenani alikuwa mwana wa Enoshi.
Kenani alikuwa mwana wa Enoshi.
Enoshi alikuwa mwana wa Sethi.
Enoshi alikuwa mwana wa Sethi.
Sethi alikuwa mwana wa Adamu.
Sethi alikuwa mwana wa Adam.
Adamu alikuwa mwana wa Mungu.
Adam alikuwa mwana wa Mungu. Hii yote ukisoma ni ukoo wa Yesu Kristo. So ukisoma tena 23,
23 inasema Yesu alikuwa na umri wa miaka 30 alipoanza huduma yake. Alikuwa akidhaniwa kuwa mwana wa Yosefu.
alikuwa akidhaniwa kuwa mwana wa Yosefu.
Yosefu alikuwa mwana wa Eli.
Yosefu alikuwa mwana wa Heli. Inaendelea, inaendelea, inafika paka kwa Adam. So Adam yuko ndani ya ukoo wa Yesu Kristo, anatambulika kama mwana wa Mungu, na hivi ndo alipata wokovu wake. Alivua majani, hakutaka kukaa na wokovu wa Jezebel, hakutaka kutosheka na hicho kaa ya Jezebel, lakini alivua mavazi. So acha tuamini, tuombe, tamalizia na hapa. Nakushukuru Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, asante kwa moyo huu ambao imekupendeza Bwana kunena. Mungu, acha neno lako liweze kufanya kazi ndani ya mioyo yetu Bwana. Acha likavunje chochote ambacho kinafanana na Jezebel, wacha kikavunje chochote ambacho kinafanana na Mafarisayo na waandishi na watoza ushuru. Naomba Bwana uzidi kushukisha mioyo yetu kama watoza ushuru Bwana, makahaba. Uzidi kushukisha mioyo yetu Bwana chini, ili tujione kama wale ambao Yesu alisema, watu waliopotea, watu ambao ni wagonjwa, ambao Bwana wameshuka kutegemea kupigwa kwa Yesu Kristo ili waweze kupona Bwana. Mungu, nenda ukaongee na kila mmoja wetu Bwana. Wacha uwepo wako Bwana uzidi kuwa nasi Bwana. Mungu, tusaidie tusitosheke mahali angapo tumefikia Bwana, lakini wacha neno lako litusukume na litusukume zaidi Bwana. Tusitegemee chochote kile kama Adamu alivyotegemea mara ya kwanza Bwana, majani, kazi zake Bwana. Lakini Mungu, ulipoenda kufanya kazi na mnyama aliye msafi na mnyama ambaye ni sadaka ya dhambi, Mungu, Adamu alishuka chini Bwana, akatoa majani, akabaki uchi, akatoa kazi yake Bwana, akatoa vyote ambavyo Bwana alikuwa amejifunika navyo. Mungu akasimama mbele zako uchi. Mungu tusaidie tuweze kusimama mbele zako uchi kama makahaba Bwana, watoza ushuru Bwana, walevi Bwana, wazinzi, ambaye Kristo amesema amekuja kwa hao ili awapatie toba, awapatie wokovu. Mungu tusaidie Bwana, vua kila haki ya kibinafsi ndani ya mioyo yetu. Tuhurumie Mtakatifu wa Israeli. Peleke kwa maji Bwana, tukatimize haki yote vile inavyokupendeza Bwana. Shughulikia mioyo yetu Mtakatifu wa Israeli. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amen. Seme neema. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Amen. Seme Baba yetu. Forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil.